Mwanzoni mwa miaka ya 1900 taifa la Colombia liliingia kwenye machafuko ya kutisha, mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Kipindi hiko yakazaliwa makundi mengi ya waasi ambao walilenga kuitoa madarakani serikali ya Colombia kwa wakati huo, wakiitazama kama serikali kibaraka kwa mataifa ya kibeberu. Wakati hayo yanaendelea, Marekani ilikuwa na majasusi wake kule Colombia kutekeleza kampeni ya kuutokomeza ukomunisti.
Commander, we've tasked the SAT.
Baadhi ya raia muhimu sana wa Marekani wakadondokea kwenye mikono ya waasi, waasi waliokula kiapo ya kwamba lazima raia hao wa Marekani wakutane na hatma ya kifo. Operation ya kwanza ya Marekani kuokoa raia wake haikufanikiwa. Wakafika eneo la tukio na kukuta waasi wameshafyeka na kuwaua wale wote ambao walifuatwa kuokolewa. Mambo yakawa mazito kwa Marekani, akagonga hodi kwa Canada kumuomba kile kikosi chake cha makomando wa JTF2, kikosi hatari zaidi kati ya makomando wa kule Canada, kiende kikasaidie kutimiza operation iliyomtoa jasho Marekani. Simulizi hii inahusu operation ngumu ya kivita ambayo haitasahaulika kwenye kurasa za kihistoria za ujasusi na masuala ya kivita.
The Story Book.
Leo tutasafiri mpaka nchi ya Colombia. Huko tutaipata hadithi ya miaka ya 90. Hadithi juu ya operation ya kijeshi iliyokuwa bora na ngumu zaidi kufanywa na taifa la Canada kupitia kikosi chake bora zaidi cha makomando, kikosi kinachoitwa Joint Task Force 2, kwa kifupi JTF2. Canada ina vikosi vinne vya kijeshi vyenye weledi mkubwa sana. Moja, Canadian Special Operations Regiment CSOR. Cha pili, 427 Special Operations Aviation Squadron 427 SOAS. Cha tatu, Canadian Joint Incident Response Unit SJIRU. Inasemwa kuwa hiki kikosi tutakachokizungumzia leo JTF2 ndio kikosi mwisho wa matatizo. Kwanza ni kikosi cha siri sana, kuanzia uendeshwaji wake mpaka operesheni zake. Ndio maana hakisikiki sana kama vikosi vingine bora duniani mnavyovijua. Kikosi hiki chenyewe kila operesheni yake ni classified, yaani kazi ya siri nzito kabla ya kufanyika kwake, wakati wa kufanyika na hata baada ya kukamilishwa kwa kazi hiyo itabaki kuwa siri nzito. Kikosi hiki cha makomando hatari zaidi wa Canada JTF2 kilianzishwa mwaka 1993 na hii tutakayoizungumzia leo ni moja ya operesheni zao ngumu zaidi kuzitekeleza. Tena ilikuwa wanakwenda kuikamilisha kazi iliyomshinda Marekani pamoja na ubabe wake wote. Kwa hiyo wao wanakwenda kuwa wakombozi kurekebisha makosa yaliyofanywa na vikosi vya makomando wa Kimarekani. Kinachochekesha ni kwamba wakati kikosi hiki cha Wakanada kinaanzishwa JTF2, walipata mafunzo kutoka vikosi maalum vya Marekani, ila leo wanatumwa kazi kwenda kusahihisha makosa ya walimu wao. Lakini mkasa mzima huu sababu yake ilikuwa nini? Walitumwa kwenda kufanya kazi gani hiyo ngumu? Operation hiyo ilitokana na mambo yapi? Na Marekani alikosea nini na akashindwaje kuendelea na operation yake mpaka amtume Mkanada? Acha tuanzie kwenye kitovu. Taifa la Marekani kabla ya vita kuu ya pili ya dunia tayari lilikuwa na ushawishi na limeshajikita kimaslahi katika taifa la Colombia. Kipindi hiko Marekani ilikuwa na kampuni moja ya matunda iliyokuwa ikiitwa United Fruit. Kampuni hiyo ilikamata uchumi wa Colombia na kufanya vile inavyotaka na hakukuwa na mwenye jeuri ya kuiambia kitu. Mfano, kampuni hiyo ilishinikiza serikali ilazimishe wananchi wake wa Colombia kufanya kilimo cha matunda tu.
Pia ikalazimisha kulipa mishahara midogo sana kwa waajiriwa wao wote, tena wanalipwa kwa kuponi, sio fedha taslim. Na tatu, kampuni hiyo ikawa inawalazimisha wakulima wa kujitegemea kuwauzia wao matunda tena kwa bei ya chini sana. Ulikuwa ni ubeberu kweli kweli. Kampuni hii wakati huo ilitazamwa na wengi kama wakala wa ukoloni mamboleo. Ubeberu wa kampuni hiyo ulipozidi, wananchi wa Colombia wakaanza kuunda vikundi vya wanamgambo kupambana na serikali yao ya Colombia ambayo wanaiona sasa imekuwa kibaraka tu, kwa maana haitetei maslahi yao. Pia kupambana na kampuni hiyo ya United Fruit. Vikundi hivyo vilivyoanzishwa vilikuwa vikidhibitiwa kwa mwanzoni na havikufanikiwa kutimiza vita yao ya kutafuta kujikomboa katika kile wanachokitazama kuwa ni unyonyaji. Kwa hivyo kwa miaka mingi toka mwaka 1920 taifa la Colombia likawa limekumbwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kutokana na kuzaliwa kwa vikundi hivi vingi vya wanamgambo waasi. Miaka ikaenda. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, yaani ilipoanza vita baridi, ndio vikundi hivyo vya waasi vikaanza kuwa na nguvu kubwa na kuzidi kuisumbua mno serikali ya Colombia na Marekani ambaye ni mkoloni mamboleo katika taifa lao. Vikundi hivyo vilipata nguvu kwa kupewa sapoti na wapinzani wa Marekani kwa kipindi hiko, Umoja wa Kisovieti uliokuja na mfumo wa ukomunisti. Tunaposema Umoja wa Kisovieti kwa lugha nyepesi kwa sasa ni sawa na kusema Urusi. Na mnajua namna ya uhasama wa muda mrefu uliopo baina ya Marekani na Urusi. Basi miongoni mwa vikundi vilivyozaliwa kipindi hiko ili kupambana na unyonyaji wa Marekani na serikali yao ya Canada walioiona ni kibaraka tu, ilikuwa ni kundi lililoitwa Revolutionary Armed Force of Colombia, FARC. Kundi hili lilikuwa na dhumuni kuu la kuondoa serikali madarakani ili kuondosha mfumo wa ubepari, na wakadhamiria kama watafanikiwa basi wataiingiza Colombia kwenye ukomunisti, yaani mfumo wa ujamaa. Yalikuwapo makundi mengi kule Colombia, ila FARC ndiyo ilikuwa kundi imara na tishio zaidi kwa serikali ya Colombia na Marekani. Miaka ya 1970 hadi miaka ya 1980 kule Colombia, biashara ya mihadarati, yaani madawa ya kulevya, ilishamiri sana huko wakati huo. Basi kundi hili la FARC na makundi mengine ya wanamgambo wakafaidika sana na biashara hii, kwa vile walikuwa wakiwalipisha kodi wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wanaosafirisha madawa yao kupitia maeneo wanaoyadhibiti hao wanamgambo, hasa maeneo ya huko vijijini. Wakawa wanaingiza fedha nyingi sana haya makundi ya wanamgambo. Madawa ya kulevya yalikuwa yakisafirishwa kwa wingi na kupelekwa Marekani. Hivyo Marekani na Colombia wakalazimika kuanzisha vita dhidi ya magenge ya mihadarati ili kuua biashara hiyo, lakini pia kuharibu chanzo cha kipato kwa makundi ya wanamgambo. Kwa maana wanamgambo hao walipata pesa nyingi zilizowafanya kununua silaha kubwa zaidi na kuwalipa vizuri wapiganaji wao, na walianza harakati za kutoka vijijini na kusogea mjini kufanya mashambulizi yao yenye kulenga kuiteka miji mikubwa na kuiweka chini ya utawala wao, ikiwa ni sehemu ya mpango wao wa kuipindua serikali. Basi Marekani na serikali ya Colombia ziliendesha operation kali kupambana na makundi hayo ya wanamgambo, na kundi la FARC lilidhoofishwa sana, na mwishoni mwa miaka 1980 kundi la FARC likajikuta linabadilika kutoka kuwa kundi linalopinga ubeberu na unyonyaji wa ukoloni mamboleo, na sasa likaanza kuwa kundi la kihalifu. FARC wakaanza kufanya biashara za madawa ya kulevya, pia kufanya utekaji kwa malipo na tenda za mauaji kwa malipo. Hapa kundi hilo likaanza kupoteza imani kwa wananchi wa Colombia, ambao waliwaona FARC ndio watakuwa wakombozi wao toka kwenye unyonywaji wa wakoloni mamboleo. Kwa hiyo FARC wakawa wanahama kutoka kwenye misingi yao na kuwa kundi katili sana. Lakini bado Umoja wa Kisovieti waliendelea kuwasapoti mpaka mwaka 1989 wakati mtikisiko wa kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti ulipoanza kuwatafuna. Kuanzia miaka ya 1990, Baada ya kupoteza mfadhili wao ambaye alikuwa ni Umoja wa Kisovieti, kundi la FARC likazidi kujikita kwenye uhalifu na wakazidi kupoteza imani za watu wa Colombia. Baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti na ilipokwisha vita baridi, Marekani ikawa inaendesha operation ya kuteketeza masalia ya Umoja wa Kisovieti sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Colombia, na kulitumika zaidi mbinu za kijasusi kuliko mbinu za kivita. Na kwa kule Colombia, Marekani alikuwa anatumia mbinu mbalimbali za kijasusi na mojawapo ni kupandikiza mashirika yasiyo ya kiserikali NGO ambayo yalijifanya kufanya kazi za kusaidia jamii, ila kiuhalisia mashirika hayo yalikuwa na majasusi ambao jukumu lao ilikuwa ni kukusanya taarifa muhimu zitakazosaidia kumaliza masalia yote ya ukomunisti. Na pia kazi nyingine ya mashirika hayo ilikuwa ni kuendesha propaganda za kuchafua ukomunisti ili kuzidi kuwatoa imani wananchi wa kipato cha chini. Na unajua dini zilivyo na nguvu, basi ili kutengeneza ufanisi zaidi wa Marekani kufanikisha ajenda zao, ikawa watu wa dini wanatumika pia. Yaani viongozi wa dini walifundishwa ujasusi na kisha kupelekwa Colombia na wakamwagwa kwa wingi ili kutimiza ajenda za taifa lao. Ijulikane asilimia 88.6 ya raia wa Colombia kwa wakati huo ilikuwa ni Wakristo, na tangu kipindi cha ukoloni wa Colombia walikuwa wamejengewa imani kubwa sana ya kuheshimu viongozi wa kidini. Basi miaka hiyo FARC walikuwa wakifanya sana utekaji wa raia wa kigeni, na kisha ili wawaachie walikuwa wakidai pesa, ila kamwe walikuwa hawawateki viongozi wa dini au wasaidizi wao. Na Marekani akatumia mwanya huo kupandikiza majasusi wake wengi kule Colombia wakijifanya ni viongozi wa dini. Katikati ya miaka ya 90, Marekani ilituma timu ya watu wanne kwenda Colombia. Na timu hiyo ilikuwa ni ya viongozi watatu wa dini na daktari mmoja, lakini wote hao walipitia mafunzo maalum ya kijasusi kwa ajili ya kukusanya taarifa watakapokwenda huko Colombia. Timu hiyo ikawa na kuhani mmoja, watawa wawili na daktari mmoja, na walifanya kazi chini ya mwamvuli wa shirika fulani NGO. Majina ya watu hawa yamehifadhiwa na jina la NGO yao, vyote vimehifadhiwa kwa sababu za kiusalama. Basi wakatoka na wakaenda wakafika paka Bogota, ambao ni mji mkuu wa Colombia. Wakaonana na wenyeji wao kutoka ubalozi, kisha timu hiyo ikaondoka kuelekea kijijini na gari maalum inayowatambulisha ili wasije kuvamiwa na makundi ya waasi. Wakaenda mpaka wakafika salama na kupokelewa na wenyeji wao, raia wa Colombia, na wengine walikuwa ni Wamarekani ambao wanaendesha kituo cha kutoa huduma za kibinadamu na kiroho kijijini huko. Hii timu mpya iliyokuja ilikuwa ni timu ya viongozi wa dini lakini wenye ujasusi ndani yake, na wenzao waliowakuta huko Colombia vijijini, nao walikuwa ni majasusi wa Kimarekani waliokuwa wakitekeleza kazi za kusaidia watu hasa wahanga wa mapigano, lakini pia kiuhalisia walikuwa ni majasusi. Na mpango ulikuwa ni kwamba hawa majasusi wapya wageni watapokelewa na majasusi wenzao wenyeji na watakaa nao kwa muda kuwasaidia wayazoee mazingira. Kisha baada ya muda ile timu ya majasusi wenyeji itahama eneo hilo na kwenda kijiji kingine muhimu zaidi. Ninaposema vijiji muhimu zaidi, namaanisha ni vile vijiji ambavyo kuna uwepo mkubwa zaidi wa waasi wa FARC na kunahitajika kufanyika kazi sana kwenye kampeni ya kuwateketeza. Miaka ikasogea, kipindi cha mwishoni mwa miaka 1990, ile timu ya majasusi wa Marekani ambao walikuwa Colombia muda mrefu zaidi wakahamishwa waende kwenye vijiji vingine ambavyo ni ngome ya waasi wa FARC. Ile timu mpya ya kuhani mmoja, watawa wawili na daktari mmoja, wao ndio watabaki kwenye kile kijiji na kuendeleza huduma zao hapo. Na huko walikopelekwa ilikuwa ni mazingira hatari sana, na kilikuwa kipindi muhimu sana kuhamishiwa huko, sababu waasi wa FARC walizidisha mapigano dhidi ya majeshi ya serikali na raia wa kawaida waliowaona ni wasaliti kwao. Walipofika huko walikohamishiwa, wakashuhudia makundi ya wananchi yakikimbia mapigano na kusogea kijijini hapo walipofikia wao, ambako kulionekana huenda ndio kukawa salama kwao. Na wengine walikuja wakiwa katika hali mbaya kutokana na majeraha makubwa na walikimbilia hapo ili kupata tiba.
Idadi yao ikawa kubwa kiasi kituo chao kikawa kimeelemewa. Mwishoni mwa mwaka 1998 na mwanzoni mwa mwaka 1999, waasi wa FARC wakazidi zaidi kuwa tishio kutokana na vikao vya majadiliano ya amani na serikali kutotoa matokeo chanya kwa yale wanayoyataka kutimiziwa. Waasi wa FARC wakaona wanapaswa kuzidisha vurugu zao ili kusaidia kusukuma kutimiziwa matakwa yao. Basi wakaongeza nguvu kwenye matukio ya utekaji wa wageni toka mataifa makubwa, hasa Marekani. Malengo yao yalikuwa mawili: kuonyesha wao ni watu hatari sana na hawapaswi kupuuziwa, kwani madhara yatakuwa ni makubwa kama watapuuzwa. Hivyo serikali iwaite na wakae mezani kufanya majadiliano ya amani. Na pili, utekaji huo uliwasaidia kujipatia fedha, kwani walikuwa hawawaachii huru watu waliowateka mpaka walipo kiasi fulani kikubwa tu cha pesa. Katika kampeni yao hii ya utekaji, hawa waasi wa FARC wakafanikiwa kuteka wanaharakati watatu raia wa Marekani. Hawa waliowateka ndio wale majasusi ambao waliwapokea wenzao wanne kipindi cha miaka michache iliyopita, baada ya kuhamishwa na kupelekwa kwenye vile vijiji ambavyo ndio ngome ya waasi wa FARC. Bahati mbaya huko wakaangukia mdomoni mwa mamba. Lakini walipokuwa wakiwateka walidhani ni wageni tu, raia wa kawaida wa Marekani. Ila baada ya kuwahoji vizuri na kuwakagua mizigo yao waliokuwa nayo, wakagundua hawakuwa raia tu wa kawaida, bali ni mashushushu wa Marekani, kwa hivyo ni maadui zao. Wakawahoji kwa mateso makali na mashushushu hao wakavujisha baadhi ya siri nyingi za mtandao wa ujasusi wa Marekani ulioko hapo Colombia. Wakaelezea mpaka kuhusu wale majasusi waliokuja kama viongozi wa kidini na mengineyo mengi. Kumbuka, hawa mashushushu au majasusi wengi waliokuwa huko Colombia wakati huo walikuwa ni majasusi wa ngazi ya chini sana, na walikuwa wamepewa mafunzo mengi tu ya kukusanya taarifa, ila sio mafunzo ya uimara wa kijasusi, na ndio maana ikawa rahisi kwao kuvujisha siri walipokutana na kibano. Baada ya kuwahoji mpaka waliporidhika wamepata taarifa za kutosha, waasi wa FARC wakawaua hao majasusi wa Marekani na kisha kutangaza operation kali ya kuwasaka majasusi wengine wa Marekani pamoja na raia wa Colombia ambao huwa wanawasaidia. Hili lilikuwa ni tishio kubwa sana kwa Marekani, na Marekani ikaona inahitaji juhudi za haraka kuwaokoa majasusi na raia wao walioko hatarini kuuawa na waasi wa FARC. Japo Marekani ilijidhatiti kuwa haitaweza kuondoa mtandao wao wote, yaani majasusi wao wote, sababu itawachelewesha kwenye operesheni yao ya kumaliza masalia ya Umoja wa Kisovieti. Lakini Marekani ikaandaa operation maalum ya kuokoa raia wake ambao waliona wako hatarini kwa wakati huo. Maandalizi ya operation hiyo yakafanyika kutokea kambi ya Marekani iliyoko nchi ya Panama. Vikosi vya makomando vikapewa operation ya uondoaji wa raia wake walioko hatarini kuuawa na FARC. Maandalizi yalipokamilika, basi serikali ya Colombia ilitaarifiwa juu ya ujio wa operation hiyo. Lakini katika hali ya kushangaza, makomando hao wa Marekani walipofika kwenye vijiji ambavyo kulikuwa na raia wao waliowafuata kuwaokoa, wakakuta tayari waasi wa FARC wameshawaua wote. Walichokikuta pale ni maiti tu zilizocharangwa vibaya mno, hata kiasi hazitazamiki.
The Story Book.
Baada ya Marekani kwenda Colombia na kukuta raia wake wameshauawa na waasi wa FARC, lilikuwa ni pigo kubwa sana. Waliouawa hawa ilikuwa ni timu ya majasusi iliyohamishiwa vijiji muhimu zaidi vyenye waasi wengi wa FARC. Inasemwa ilikuwa ni zaidi ya masaa 12 toka mauaji kufanyika ndio makomando wale walifika eneo lile. Kufeli huku kwa operation hii kuliondoa utimamu wa kisaikolojia wa hiki kikosi cha makomando wa Marekani. Waliona kilichotokea ni uzembe wao mkubwa, na kwa namna hiyo makomando hao hawakuwa tena na utimamu unaotakiwa kwenye utekelezaji wa operation inayofuata. Sasa nani atakwenda kutekeleza kiufanisi Mpango wa operesheni yao ya kuokoa raia wao waliobaki huko. Marekani ikamchagua mshirika wao Canada kupitia kikosi chake bora cha makomando, kile kikosi nilichokwambia awali, kikosi cha JTF2. Marekani wakawasiliana na waziri wa ulinzi wa Canada kwa wakati huo, Bwana Art Egerton, na wakamweleza juu ya uhitaji na umuhimu wa operation wanayotaka kusaidiwa, na wakakubaliana bila ya kupepesa macho. Waziri Egerton akashusha amri kwa mkuu wa majeshi Jenerali Maurice Baril, ambaye pia kiutaratibu ndiye mshauri wake mkuu. Jenerali Baril akashusha amri kwa kikosi cha JTF2 kupitia mkuu wao. Wakati huo makomando wa JTF2 miezi michache nyuma walikuwa wametoka kwenye operation ngumu huko Afghanistan wakiwasaidia CSIS, shirika la ujasusi la Canada. Operation ya kuchunguza tu, sio kupigana. Uchunguzi juu ya makundi yanayopigana kugombania utawala wa taifa la Afghanistan, yaani yale makundi ya Taliban. Kamanda wa JTF2 akawaita vijana wake kwenye chumba cha mkutano na kuwajuza operation iliyoko mbele yao na kuwaambia vile Marekani ilivyoomba, na itakuwa operation isiyozidi masaa 24. Mwongozo wa operation waliopewa ulikuwa hivi: operation ya kuwaokoa raia wanne wa Marekani, lile kundi la pili ambalo walilipeleka kule Colombia katikati ya miaka ya 90, lile kundi lililokuwa na kuhani mmoja, watawa wawili na daktari mmoja. Kazi yao ni moja tu, kwenda Colombia na kuwaokoa raia hao wa Marekani na kuwarudisha katika kambi ya jeshi ya Marekani iliyoko Panama. Na katika operation hiyo hawakutakiwa kubeba mtu wa ziada yoyote yule, na pia hawatakiwi kujiingiza kwenye mapigano na waasi wa FARC au kundi lingine lolote lile la waasi, labda tu kama wakianza kushambuliwa nao, na hata wakishambuliwa basi wapigane nao katika mtindo wa kujihami tu na si vinginevyo. Na ilipangwa hivyo ili kutimiza lengo la operesheni hiyo kuisha ndani ya masaa 24 tu. Baada ya mazoezi ya msituni kwa siku kadhaa, kamanda wao akaona wameiva na wako tayari kwa operation, na akawachagua makomando 8 kwa ajili ya kazi hiyo. Na kati yao ni wawili tu ndio majina yao yamewekwa wazi, ambao ni Captain Adam ambaye alikuwa ndio kiongozi wa operation hiyo na Dennis Morissette, mtaalamu wao wa mawasiliano. Timu hiyo ya makomando ilikuwa na wadunguaji wa aina ya marksman, na walikuwa ni wadunguaji wawili. Hapa msichanganye mambo. Jeshini kuna marksman na snipers. Wote hawa ni wadunguaji, ila wana tofauti kubwa mbili. Moja, marksman ni sehemu ya timu. Mfano, kwenye operation hii wanakwenda na makomando wenzao wengine. Lakini sniper sio sehemu ya timu, bali huwa wanatumwa kufanya kazi zao wao wenyewe peke yao kwa kujitegemea. Tofauti ya pili ni umbali wanaokaa kutoka timu au kikosi kinapokuwa vitani. Marksman hukaa kati ya mita 300 hadi mita 600, huku sniper wenyewe hukaa umbali mrefu zaidi kati ya mita 900 mpaka mita 1500. Kwa hizi sababu mbili, snipers wanatambulika kuwa ni professional zaidi na hatari zaidi ya marksman kwenye udunguaji. Lakini operation ya namna hii ilihitaji marksman zaidi kuliko snipers. Ikumbukwe tukio hili lilitokea mwaka 1999. Sasa ukawa muda sahihi wa Captain Adam na makomando wake kuanza safari kuelekea Colombia kwa helikopta moja ya Marekani zinazojulikana kwa jina la Black Hawk. Usiku wa manane safari ikaanza na wakaenda mpaka kufika eneo lengwa la kushukia, ambapo ilikuwa ni mbali kidogo na kijiji wanachokwenda. Na mantiki ya kushushwa mbali kidogo ni ili kelele za helikopta zisiwastue wanakijiji na kuleta taharuki. Na mchoro wa utembeaji ilikuwa ni mdunguaji mmoja mbele akiwa umbali wa mita 100, katikati ndio kikosi cha makomando 6, na kisha mdunguaji mwingine nyuma umbali wa zaidi ya mita 100. Hawakutembea kwenye vipimo vyao vya mita 300 hadi 600 sababu bado walikuwa hawana walengwa wao wa kuwalinda. Hao wadunguaji wao walikuwa wakitangulizwa mbele na wengine nyuma ili kujulisha wenzao ikiwa watakaribiwa na hatari.
Lakini walikatiza msituni salama mpaka wakafika kijijini salama salmini. Kulikuwa kumetulia sana hapo kijijini walipofika. Ila katika kituo au tuseme kanisa ambalo ndiko walengwa wao wapo, bado kulikuwa na mizunguko ya ingia toka, sababu kituo hiko kilikuwa kimeelemewa na watu wengi wenye matatizo mbalimbali, hasa majeruhi. Na cha kwanza walichokifanya baada ya kukanyaga ardhi ya kituo ni kuwatuliza waliowakuta nje wasipige kelele, sababu wameona silaha nzito zimebebwa na watu wa kutisha tena wasiowajua. Waliwatuliza na kuwaomba kupelekwa kwa walengwa wao, na bahati nzuri waliwakuta watatu wako macho. Kuhani peke yake ndiye aliyekuwa amejipumzisha, huku wenzie wakiendelea kutoa msaada wa matibabu kwa majeruhi na wagonjwa. Captain Adam akajitambulisha kwao na kuwaomba waongee pembeni. Captain Adam akawaambia wako hatarini sana kuuawa, na taarifa za kiintelijensia zinaonyesha waasi wa FARC wanakuja hapo. Na moja kwa moja wakawaeleza kuwa ujio wao ni kuja kuwanusuru kutoka kwenye wimbi la kifo wanalokuja nalo waasi wa FARC. Wale raia wanne wa Marekani ambao ndio wamefuatwa kuokolewa na hao makomando wakagoma kuokolewa peke yao, sababu hawawezi kuwaacha watu wao wanaowahudumia hapo kituoni na wengine wanaofanya nao kazi, tena wawatelekeze wakisubiri kuja kuuawa na waasi wa FARC. Sasa ikawa mtihani. Ikabidi Captain Adam kumwagiza mtu wao wa mawasiliano Komando Morissette apige simu kambini kule Panama ili kuwaeleza msimamo wa walengwa wao waliotumwa kwenda kuwaokoa, lakini kwa bahati mbaya mawasiliano hayakufanikiwa. Muda ukawa unazidi kwenda, wakaamua kuwauliza ni wangapi wanaotaka kuambatana nao. Wale wa Marekani wakajibu wanataka kuwachukua watu wote walioko nao hapo kituoni kwao. Mbaya zaidi, wengine walikuwa ni mahututi. Na kibaya zaidi, kukokotana nao ni zaidi ya kupoteza muda. Halafu sio walengwa wao, kwa maana hawajatumwa kwenda kuwaokoa watu wote hao, bali walitumwa kwenda kuwaokoa watu wanne tu. Na nikufahamishe, ilitokea hivi sababu hawa ni wale majasusi wa ngazi ya chini kabisa ambao hufundishwa kukusanya taarifa tu, lakini walikuwa hawana mafunzo mengine ya kuwatoa ubinadamu wao pale amri ya jeshi inapotolewa. Amri ya jeshi kawaida yake haitazami ubinadamu. Captain Adam akaweka wazi itakuwa ngumu kuambatana nao wote, lakini wale wa Marekani waliofuatwa kuokolewa wakazidi kusisitiza msimamo wao. Muda mchache mbele, yule daktari akabadilisha msimamo wake, akasema kuwa yupo tayari kuondoka endapo wataondoka na sehemu ya watu kadhaa. Muda wa kujadiliana haukuwepo tena, hivyo wale makomando ikabidi kukubali sharti la daktari, ila wakamwambia wasiwe watu wenye hali mbaya. Na zoezi la kuwaandaa likaanza chini ya daktari na wenzake kwa kuchagua nani anafaa kusafiri naye. Hao wengine watabakia na viongozi wa kiroho waliogoma kuondoka hapo. Na yule daktari aliomba kuondoka na baadhi ya watu hao, sababu ilikuwa ni kwamba miongoni mwao wale watu waliokuwa nao alijua alikuwepo mmoja ambaye ni mtoto wa kiongozi mkubwa wa Colombia. Na daktari yule alijua kwamba endapo waasi wa FARC watafika hapo na kumtambua kijana huyo mtoto wa kiongozi wa Colombia, watamteka na kumtumia kwa manufaa yao dhidi ya serikali au kumuua ili kuonyesha ubabe wao. Na sababu alishajenga urafiki naye na kukutana naye, hakutaka aishie pabaya. Marekani na hao makomando wa Kanada walikuwa hawajui uwepo wa mtoto huyo, sababu bado yule daktari alikuwa amewaficha, hajasema ukweli. Marekani wakapata taarifa za kijasusi kuwa wanamgambo wa FARC wanaelekea kule kijijini waliko watu wao. Wakajua FARC wanakwenda huko kuwaua wale raia wao wanne. Lakini kumbe waasi wa FARC wala walikuwa hawawafuati wa Marekani huko, walikuwa wanamfuata yule mtoto wa kiongozi, tayari walishajua yupo huko. Wakati wa zoezi la uandaaji safari likikamilishwa, huku nyuma wale makomando wakazungumza pembeni na kiongozi wao Captain Adam, akawaambia ya kwamba amefanya maamuzi ya kukubali kuambatana na watu wengine ambao hawajatumwa kwenda kuwaokoa, lakini imemlazimu afanye hivyo kwa sababu kuu mbili. Moja, kuokoa muda wa kuendelea kubishana wakivutana, je, waende na watu wengine au la. Na pili, Alipanga kuwachukua hao raia wa Colombia wengine waondoke nao, ila watakapofika mbele watawaacha njiani, kisha wao waendelee na safari yao mahali watakapokuja kuchukuliwa na helikopta. Muda mfupi kidogo safari ikaanza na ikawa safari ndefu sana kuliko wakati wa kuja. Walitembea kwa makadirio ya masaa 6 mpaka 7 hivi kwa mguu. Walipita njia nyingine, sababu utaratibu wa JTF2 ilikuwa ni kutembea kwa kutorudia njia. Ilifanyika hivi ili kuepusha kama maadui waliwaona wakati ule wanatua, basi wasirudi na njia ile ile, kwa sababu labda watawavizia ili wawadhuru wakati wa kurudi. Wakati huu wanarudi, mtindo wa utembeaji ulikuwa tofauti. Wale wadunguaji wawili walikaa mbele na nyuma kwa umbali wa mita 300, na wale walengwa wao wakawaweka katikati. Halafu wale makomando wengine 6 wakawa wametengeneza duara kuwazunguka wale walengwa wao waliokwenda kuwaokoa. Ulinzi ulikuwa ni mkali na umeimarishwa barabara. Safari yao ilikuwa salama mpaka wakafika eneo la kuita helikopta kuja kuwachukua. Lakini hawakujua kuwa waasi wa FARC wakati huo wakawa wameshafika kijijini walikotoka, ila kwa bahati tu hawakukutana nao njiani sababu walipita njia tofauti. Muda kidogo mbele, helikopta ikasikika inakuja na makomando wakarusha milipuko inayotoa moshi wa rangi kwa ajili ya kuwapa ishara waonekane ni wapi walipo. Helikopta ikafuata moshi ule na kutua. Ila kundi la watu lilikuwa ni kubwa sana, lakini wakastuka kuona wamefuatwa na helikopta moja tu. Yule daktari akagundua amedanganywa, na hapo Captain Adam kweli akatoa amri iliyoonyesha kuwa hapo ndio watatengana na wale wengine ambao walikuwa si jukumu lao kwenda kuwaokoa. Akawaambia wale wanakijiji na raia wengine wote wa Colombia waelekee njia itakayowapeleka kwenye mpaka wa Venezuela ambako huko watapokelewa kama wakimbizi. Kilio kikaanza, sababu wale wananchi hawakutegemea kutelekezwa hapo msituni wakiwasubiri waasi wa FARC ambao kwenye jeshi lao wanakuja wakiambatana na Israeli.
The Story Book.
Wale wa Marekani wanne waliokwenda kuokolewa walilaani sana kitendo hiko walichokitafsiri kuwa ni ukatili uliovuka mipaka. Na wale wa Colombia waliokuwa wanataka kutelekezwa hapo wakawa wanajaribu kugoma kuachwa mahali pale. Wakajaribu kusogea kwenye helikopta, ila walizuiliwa na wale makomando kwa kunyoshewa bunduki na kubaki wakipaza sauti kumuita daktari kwa vilio na huzuni. Wakati huo daktari naye alikuwa akilazimishwa kuingia kwenye helikopta ili waondoke. Makomando nao kwa kiasi fulani waliumia na kuwahurumia wale wanaowatelekeza hapo, ila hawakuwa na namna. Huku yule daktari akiwa anawatukana sana na kuwaambia kama wangekuwa wanajeshi wa Marekani basi wangewabeba hao wanakijiji, lakini hakujua kwamba hata hao wanajeshi wa Marekani wangefanya hivyo hivyo. Amri ya jeshi inapotoka inatekelezwa vile ilivyoelekezwa. Helikopta ikanyanyuka kuelekea Panama, huku huzuni ikitanda. Wale makomando walipanda helikopta na yule daktari wa Kimarekani na kuanza safari ya kuelekea Panama. Ila na kwa wale makomando wakashusha pumzi, sababu operesheni imeisha salama na haijawa ngumu sana kama walivyofikiria mwanzoni. Dakika chache mbele, rubani wa helikopta akamwambia Captain Adam, angalia chini, na alipotazama akaona ni kile kijiji walichotoka asubuhi kikiwa kimetapakaa damu, na wale viongozi wa kiroho waliowaacha akaona maiti zao zikiwa zimetapakaa pale chini. Baada ya kushuhudia unyama huo, yule daktari akawa analia sana, sababu naye alipochungulia alijionea kila kitu kilichojiri pale. Kilio chake hakikuwa ni juu ya kuwapoteza tu wenzake aliowaacha pale katika kituo, lakini pia wale waliowatelekeza msituni. Alijua kifo ndio kinawafuata, kwa maana safari ya kuelekea Venezuela sio rahisi kama walivyoelekezwa na makomando. Ugumu unatokana na doria za waasi wa FARC Doria zinazounganisha vijiji vya mipakani mwa Venezuela, Peru, Brazil, Panama na Ecuador, ambako kwa miaka mingi wanajitahidi kutengeneza utawala wao, ingawa wanakutana na upinzani mkubwa wa serikali na mataifa hayo. Helikopta ikiendelea na safari, huku kila jicho la mtu likimtazama Captain Adam. Hapo hapo Captain naye ubinadamu ukamshika na akaamrisha rubani awarudishe walikotoka, pale walipowatelekeza wale raia. Makomando wenzie hawakuelewa ni nini amefikiria, lakini wakakaa kimya kwa sababu alikuwa ni mkuu wao, na kutazama ataelekeza kipi wakitende baada ya maamuzi hayo. Wale wananchi waliotelekezwa pale wakaanza kusikia kwa mbali mlio wa helikopta ikija, na baadaye wakaiona na hatimaye ikatua mbele yao. Tabasamu la tumaini likachanua kwao na roho ya kukata tamaa ikapotea ghafla, maana tumaini linarudi ingawa hawajui ujio wake hasa, lengo ni nini. Helikopta ilipotua, Captain Adam akawaambia watu, akiwemo yule daktari, kuwa sasa wote kwa pamoja watashuka kwenye helikopta, wataungana na wale raia na watatembea moja kwa moja kuelekea Venezuela. Atafanya hivyo ili kuhakikisha anawasindikiza wale raia mpaka wafikishe Venezuela, awaache wakiwa salama, kisha wao sasa na daktari wao wa Kimarekani watapanda ndege kuelekea Panama. Wale makomando wote wakatii amri ya mkuu wao Captain Adam. Safari ikaanza, wakitembea msituni kuitafuta Venezuela. Hatua chache mbele, Captain Adam akamwambia yule mtu wa mawasiliano, Kamanda Morissette, awashe laptop yake ili watazame picha za satellite waone mahali waliko na wanakoelekea, na komando akafanya hivyo. Walipotazama picha hizo za satellite zikaonyesha jeshi kubwa liko nyuma yao na tena sio mbali sana na walipo. Na wale makomando wakaambiana itakuwa wale waasi wa FARC wamesikia mlio wa helikopta na ndio maana wakaja uelekeo wao. Sasa wakaendelea na safari, huku safari ikibadilika na kuwa ya mchaka mchaka ili wasije kufikiwa na hao waasi makatili. Na komando Morissette kila alipowasha laptop yake kutazama tena picha za satellite, akawa anaona wale waasi wanazidi kuwasogelea kwa kasi. Masaa mawili yakapita toka kuanza safari ya mchaka mchaka na tumbo joto. Morissette akamwambia Captain Adam, sasa wameshafikiwa na waasi, zimebaki chini ya kilomita 3 tu wafikiwe kabisa. Na kimahesabu ya kijeshi waliona kuwa wakiendelea kutembea kwenda mbele, lisali moja tu mbele, watakuwa wameshafikiwa kabisa na hao waasi. Kwa hiyo wafanye maamuzi ya namna gani ya kujinusuru, na Captain Adam hakutaka kuingia nao wale waasi kwenye mapambano, sababu tayari wako nje ya operation na walishakatazwa kufanya hivyo. Basi wazo la haraka lililokuja ni kuzama ndani zaidi ya msitu, wajifiche ili wawapishe wale waasi watakapokuja, wasiwaone walipo, wawaache wapite, halafu wao ndo wataendelea na safari yao. Wote wakajificha msituni, huku wadunguaji wakikaa umbali ule ule, ili lolote litokealo basi wawe kwenye nafasi nzuri ya kupambana nao. Na muda mfupi tu mbele wakawaona wale waasi wanapita kuelekea kaskazini, na wao wale makomando na watu wote waliokuwa nao pale wakajificha chini ya vichaka vya msitu wakiwa kimya, wametulia kama maji ya mtungi. Hapa walishuhudia ukubwa wa jeshi la wale waasi wa FARC na silaha nzito walizozibeba kama vile yale makombora ya RPG, makombora yanayotumikaga kutungulia ndege, na huku mwilini mwao wameoga mikanda ya risasi. Waasi wako wengi hivyo, wakati wao wale makomando wako 8 tu. Ina maana wasingechukua maamuzi haya ya kujificha kwa haraka na kutaka kuvaana nao uso kwa uso, basi wangekutana na kiama. Ikawa umefika usiku wa manane na daktari akamwomba Captain Adam wapumzike, kwa maana wale raia walioongozana nao walikuwa wanahema mno na waliochoka kweli kweli. Raia walilala wakapumzika, ila wale makomando walikaa macho kuhakikisha ulinzi. Kulipokucha, safari ikaanza tena, ila yule komando Morissette ambaye ndiye mtaalamu wao wa mawasiliano alipoteza signal ya satellite ambayo ingeweza kumjulisha lile jeshi la waasi lililowapita usiku linaendelea na mwelekeo ule ule au la. Sasa wakawa wanatembea na upofu wasijue adui yuko wapi.
Baada ya masaa 6 kupita toka kuanza safari ya asubuhi, wakawa wamefika sehemu ambayo haina miti ila ni ndani ya vichaka vya pori. Hapo wakaona wapumzike kidogo, huku wakijaribu kutafuta signal. Lakini kabla hawajakaa chini, wakasikia risasi zinapigwa kwa wingi zikimiminwa walipo. Captain Adam akapiga kelele kwa watu waliokuwa nao walale chini, huku akiagiza makomando wake kujigawa katika timu mbili, timu moja iwe na watu wanne na nyingine watu wanne wengine, ili timu ya kwanza ipambane na waasi na timu nyingine ifanye kazi ya kuwaondosha wale raia eneo la mapambano. Mapambano yakawa makali sana, ila makomando walionyesha ubora mkubwa sana kuhakikisha waasi wa FARC hawasogei karibu nao, na wakafanikiwa kupambana nao huku wakiwatorosha wale raia eneo lile, na baadaye wao wenyewe makomando wakafuatia kutoroka mmoja mmoja baada ya mwingine. Mwishowe wote wakawa hawapo, ila waasi walikuwa wakiendelea kurusha risasi bila ya kujua wanapiga nyasi tu. Na Captain Adam akatoa amri kuanzia muda huo watatembea katikati ya msitu ili iwe ngumu kukutana na waasi wa FARC kwenye eneo la wazi, kwa sababu mapigano yanakuwa magumu zaidi, hapana pa kujificha. Makomando wenyewe walikuwa imara kwenye kuchanja mbuga, ila wale raia waliokuwa nao wote walikuwa hoi bin taabani. Lakini kwa bahati, kitu kizuri kwao, hakuna aliyejeruhiwa wala kuuliwa. Wale makomando wa JTF2 walifanya kazi nzuri sana. Wakaendelea na safari kwa umbali mrefu. Captain Adam akaamrisha wapumzike, huku akiwataka wadunguaji kukaa nafasi zao na kuongeza umakini ili shambulizi lingine la kushtukizwa lisijirudie. Komando Morissette akawasha tena laptop yake na kuangalia kama signal za satellite zimerudi, na kwa bahati zikawa zimerudi. Faida ya hiyo laptop yake ilikuwa inaweza kuweka rekodi za picha za satellite toka ilipopoteza signal. Kwa hiyo hata wakati ambao laptop ile ilikuwa haipati signal, bado ilikuwa ikiendelea kunakili picha za satellite na kuzitunza, na utakapowasha na kupata signal utaziona picha hizo. Walipozitazama picha ambazo wakati ule wanatembea hakuna signal, wakaona jambo la kushangaza. Kamanda Morissette ikabidi amuite Captain Adam. Captain Adam akaona picha hizo na kushtuka, sababu rekodi zilionyesha lile jeshi la waasi lililokuwa likielekea kaskazini ghafla likabadili mwelekeo na kuanza kuja kaskazini mashariki ambako waliko wao. Na hapa inamaanisha wale waasi walikuwa wametonywa na mtu juu ya uelekeo wao, hawa makomando wanane na wale raia waliokuwa nao. Kwa hivyo waasi sasa wanawafata hawa makomando na raia wao kuja kuwadhuru. Captain Adam akawaita makomando wote pembeni na kujadiliana nao, akiwaambia wale waasi wamejuaje juu ya uelekeo wao, na mbili, kwa nini wale waasi watumie nguvu kubwa kujihangaisha nao? Hapa lazima kuna namna. Baada ya majadiliano, wakaja na nadharia mbili ambazo zimetokana na uzoefu wao wa kushiriki operation mbalimbali. Ya kwanza, kuna mtu msaliti au shushushu ndani ya wale raia waliokuwa nao. Mtu huyo atakuwa ndiye aliyewatonya kwa kuwatumia taarifa. Na pili, kuna mtu muhimu sana katika kundi lile la raia waliokuwa nao, kwa maana waasi wasingejihangaisha kujishughulisha nao kama wale walikuwa ni makabwela watupu. Na pia waliwaza na kusema wale waasi wasingetumia nguvu kubwa kumtafuta yule daktari tu waliyekuwa naye, yule daktari wa kizungu. Mtu huyo lazima ni miongoni mwa wale raia. Makomando wakarudi pale raia walipokuwa na kuwaambia wote wasimame. Kisha Captain Adam akauliza kwa upole, kuna mtu yoyote muhimu aliyeko miongoni mwenu? Na ghafla daktari akajitokeza mbele yao na kujibu haraka, hakuna, huku akianza kufoka yule daktari. Captain Adam kwa hasira akamsukuma pembeni na kutoa bastola, kisha kumnyooshea mmoja wa wale raia na akapaza sauti akisema, nauliza kwa mara ya mwisho kabla sijaanza kuua mmoja baada ya mwingine, na nitaua mpaka muishe. Wale raia wakaanza kulia sababu mtegemezi wao kabadilika kuwa simba na ameahidi kuwamaliza wote. Na ikumbukwe wanaojua siri hapo ni daktari na yule mtoto tu wa kiongozi wa Colombia. Kwa hivyo raia wengine wote wakaona limezaliwa tu balaa lingine wasilolijua mbele wala nyuma. Captain Adam baada ya kutia nukta tu kwenye lile swali lake, ukasikika mlio wa kukoki bastola ukifuatia, ikiashiria Captain Adam hatanii na kinachofuata ni kufyatua risasi, na akawapa nafasi ya mwisho kwa kuanza kuhesabu 1 mpaka 3. Wakati huu daktari akanyanyuka na kumshika Captain Adam akimuomba asiwaue na kuendelea kusisitiza hakuna mtu muhimu yoyote aliyeko miongoni mwao, ila daktari hakusikilizwa na Captain akaendelea kuhesabu. Ilipofika 3 na kidole chake kikielekea kwenye trigger tayari kwa kufyatua risasi, raia mmoja akajitokeza mbele na kusema yeye ndiye mtu muhimu miongoni mwa wale raia, na kuanza kujieleza, huku makomando wakionyesha kukasirika sana, sababu tayari wamejiingiza kwenye siasa za mifarakano ya Colombia. Yule mtoto kiongozi wa Colombia akajitambulisha na kusema yeye ndiye ambaye waasi watakuwa wanamlenga. Kisha Captain Adam akaagiza makomando wake kuwakagua mmoja baada ya mwingine lile kundi zima walilokuwa nalo pamoja na mizigo yao, na zoezi likaanza. Hapo walikuwa wakimtafuta ni nani shushushu aliyewatonya wale waasi. Ghafla mtu mmoja kabla hajafikiwa kukaguliwa akaanza kukimbia, ila mdunguaji akawahi kumlenga nyuma ya mgongo wake na kumtandika risasi na akaanguka. Makomando wakamsogelea na kukuta ndio anakata roho. Wakamsachi na kumkuta na transmitter yenye kazi ya kuwapa taarifa waasi wa FARC juu ya uelekeo wao na wako wapi. Hii ilizidi kuwakasirisha sana makomando, na mapumziko yakakatishwa na safari ikaanza ili wawahi kufika Venezuela. Huyo aliyeuawa alikuwa ni jasusi wa FARC na ndiye aliyewajulisha waasi wa FARC juu ya uwepo wa mtoto wa kiongozi wa Colombia katika lile kundi walilokuwa wakisafiri nalo, na hapo ndio wakaanza kufuatiliwa. Sasa mawasiliano baina ya huyo jasusi wa FARC yameshavunjwa, ila kwa bahati mbaya tayari FARC wameshapajua walipo wale makomando na kundi lao lote. Wamepajua kupitia mawimbi ya mwisho kutoka kwenye transmitter ya yule jasusi wao. Pia transmitter ilipopoteza mawimbi, lazima wale waasi wa FARC walijua kwamba jasusi wao atakuwa ameshagundulika, na kwa hivyo watakuja kwa kasi kubwa zaidi. Hapo Captain Adam akalazimika kukatisha mapumziko na kuanza mchakamchaka wa kuitafuta Venezuela. Makomando wa JTF2 hapo hapo wakafanya maamuzi ya kubadilisha njia. Yule mtaalamu wa mawasiliano Komando Morissette kupitia satellite alipata njia fupi zaidi. Wakiwa njiani, yule daktari akawa anaomba sana msamaha kwa Captain Adam kwa kumficha. Na kwa mujibu wa Morissette, kama wangejua yote hayo wasingerudi nyuma kuja kutembea na wale raia ili wawaokoe. Baada ya kutembea masaa kadhaa, kwa mbali macho yao yakauona mpaka wa Venezuela. Kazi ikawa sasa kwa miguu yao kuutafuta mpaka ule. Dakika chache tu mbele wakasikia mirindimo ya risasi na kujua kumekucha. Ni kweli, kabla hawajaufikia mpaka wa Venezuela, waasi wa FARC wakawa wameshawakaribia na kuanza kuwashambulia kwa risasi. Makomando wa JTF2 wakaanza kurudisha majibu, huku macho yao yote yakiwa kwa daktari, wanamlinda asidhurike, kwa maana akifa operation yote imeingia dosari. Na waasi wa FARC walikuwa wanakuja kama nyuki, sababu walijua wakishindwa kuwaua kabla hawajaufikia ule mpaka wa Venezuela, basi hawatowapata tena. Kundi lote wakalala chini, huku makomando wakiendelea kupambana, ila wakawa wanazidiwa nguvu na waasi wa FARC, sababu waasi walikuwa wakishambulia kwa kutupa mvua ya mabomu. Wale makomando wakajua kuendelea na mapambano wakiwa wamebaki hapo ni sawa na kujiua. Captain Adam akaagiza wanakijiji kuanza kukimbia kuelekea mpakani, huku wao wakiendelea kujibu mashambulizi ya waasi kwa bidii kubwa ya kuwalinda wale raia wote. Waasi wakaona wanakaribia kupata ushindi mkubwa, na makamanda wao wakawa wanazidisha morali kwa wanajeshi wao ili wasonge mbele kwa kasi kubwa. Mpambano ukiendelea, mdunguaji mmoja wa makomando wa JTF2 akapigwa risasi na wenzake wakawa na kazi ya kumbeba sasa. Na wale makomando wakati wanakimbia kusogelea mpakani, wakawa wanazitambuka maiti nyingi za baadhi ya watu waliokuwa nao kwenye safari. Wengi walikuwa wamepatwa na risasi na mabomu ya waasi kabla hawajafanikiwa kuufikia mpaka wa Venezuela. Waasi wa FARC walikuwa wanarusha sana mabomu kwa makombora ya RPG. Makomando na wale raia wao wanaowaokoa waliendelea kusonga mbele. Komando mwingine akapigwa risasi na ikabidi kumbeba na yeye, na nguvu kazi kwao inazidi kupungua sababu Wawili wameshapigwa risasi, wamebebwa, na wale waliowabeba wenzao nao wakawa hawana namna nzuri ya kujibu mashambulizi kwa maadui zao. Pale mpakani Venezuela, wanajeshi wa Venezuela wakasikia mirindimo ya risasi, na hata ile helikopta iliyokuja kuwachukua nayo ilikuwa ikisikia mapambano hayo. Na ilichofanya helikopta ile ni kutoa taarifa kambini kule Panama kwa ajili ya kuomba msaada wa ndege ije kusaidia wale makomando wanane waliokuwa wanapambana vita nzito pale chini. Dakika chache mbele mawasiliano yakafanyika na Captain Adam akaeleza hali halisi waliokuwa nayo pale katika uwanja wa vita, na ilikuwa ni hali ngumu mno. Akaomba usaidizi wa ndege za kivita zije kumnusuru. Wakati huo baadhi ya wanakijiji wakawa wameshaufikia mpaka wa Venezuela, lakini wanajeshi wa Venezuela walifunga mageti, hawaruhusu mtu yoyote kuingia. Ila angalau wanajeshi wa Venezuela wakasogea kwenye mstari wa mpaka wao na kutoa usaidizi kwa makomando, wakisaidia kushambulia waasi wa FARC kwa maana ya kuulinda mpaka wao, jambo ambalo lilileta nafuu kubwa sana kwa wale makomando. Waasi wa FARC walipoona Venezuela wameingilia, wakaruhusu vikosi vingine zaidi kwenda kusaidia wenzao walioko mstari wa mbele, na muda huo makomando wamegota sehemu, wanarudisha mashambulizi huku wakisubiri usaidizi wa anga. Waasi wa FARC wakati wanaendelea kufanya unyama, ghafla wakasikia milio ya ndege pamoja na kuona moshi ambao uliashiria wale makomando wametoa alama ya kuonyesha wao wako wapi. Wale waasi, kwa sababu ni wataalamu wa mambo ya kivita, wakajua ndege ile inakuja kuwasaidia wale makomando. Na kabla hawajapata muda hata wa kupepesa macho, mabomu yakamiminwa na ile ndege ya kivita iliyokuwa imekuja kuwasaidia makomando wa JTF2, na yakawasambaratisha vibaya mno wale waasi waliokuwa mstari wa mbele. Wanajeshi wa Venezuela wakawasaidia makomando wa JTF2 kuingia nchini mwao wakiwa hoi sana, na hakuna aliyeuawa ila wawili wamejeruhiwa kwa risasi na wengine wamepata tu majeraha mengine yanayotokana na vurugu za uwanja wa vita. Kwa wale raia waliokombolewa, wengi walikufa na idadi yao haijajulikana ama kuwekwa wazi. Lakini yule mtoto wa kiongozi wa Colombia pamoja na daktari raia wa Marekani, wao walibahatika kupona. Raia waliobahatika kupona na kuvuka mpaka wakatoa shukrani za dhati kwa wale makomando wa JTF2. Ile helikopta yao ambayo iliwafuata tangu mwanzo sasa ikawachukua kumalizia operesheni yao ya kumfikisha daktari kambi ya Marekani iliyoko Panama. Na kesho yake ikaanza safari ya kurudi nyumbani kwao wakiwa pamoja na majeruhi wao wawili. Huko kambini kwao kibinadamu walipokewa kama mashujaa, lakini kwa protokali za kijeshi walishushiwa mzigo wa lawama ambao ulimlenga Captain Adam kwa kukiuka maagizo ya operesheni yao. Wasifu wake mzuri ukachafuka na kijeshi hakusonga tena mbele, yaani hakupanda tena vyeo wala kupewa majukumu ya kuongoza timu za operation. Roho yake nzuri ilimgharimu. Na katika wale majeruhi wawili, mmoja hakuweza kupona na kuendelea kulitumikia jeshi. Alipona akawa hai, lakini hakuwa na afya imara ya kuweza kuendelea kulitumikia jeshi. Hawa makomando wa JTF2 walikuwa ni tegemeo kweli kweli. Waliporudi kutoka kwenye operesheni hii ngumu, wiki moja tu mbele wakapewa operesheni nyingine ya kwenda kuisaidia Marekani kule Indonesia. Ilikuwa hakuna kupumzika, ni mchaka mchaka tu. Kule Colombia, wale waasi wa FARC waliendelea kuwa tishio mpaka mwaka wa 2017. Waasi hao walipoingia makubaliano ya amani na serikali, ingawa kuna wapiganaji wachache walirudi tena msituni kupambana, wakilalamika kuna vipengele vimeshindwa kutimizwa katika yale makubaliano yao na serikali, ila ni wachache mno na sio tishio, na wanaendelea kushughulikiwa na majeshi ya serikali. Operation hii niliyokusimulia leo mwaka wa 2003 ilitengenezewa filamu ijulikanayo kama Tears of the Sun, na humo ndani kuna mambo yameongezwa na kupunguzwa ili kukamilisha maana halisi ya filamu. Waliotengeneza filamu hii walijuaje sasa juu ya yote yaliyotokea katika operation hii? Ama sisi The Story Book leo tumeyajuaje haya yote yaliyojiri? Mmoja kati ya wale wadunguaji ambaye hakujeruhiwa ndiye aliyevujisha siri ya operation hii kwa watengenezaji wa filamu. Na leo The Story Book imeisimulia makala hii ya operation nzito ya kivita ya makomando wa JTF2.
Kikosi hatari zaidi cha makomando wa Canada.
The Story Book.
Leo nimetamani kuwasimulia hadithi ya watoto, lakini yenye funzo kubwa ndani yake. Ilisimuliwa na wanafalsafa, sio mabibi waliotaka kuwasherehesha tu wajukuu zao. Ni hadithi ya mbwa na tembo. Mbwa na tembo walikuwa marafiki na wote wakapata mimba kwa pamoja. Baada ya miezi 6, mbwa akapata watoto, akapata vipapi 6, lakini tembo yeye bado yungali na mimba yake tumboni. Mbwa hakuchelewesha, akashika mimba ingine. Baada ya miezi 6 mingine akamwaga vitoto vingine 6. Jumla akawa na watoto 12 sasa. Tembo bado yungali na mimba yake tumboni. Mbwa hakuchelewesha, hakulaza damu, akashika mimba ingine. Baada ya miezi 6 mingine vitoto vingine 6 tena. Akawa sasa jumla na vitoto 18. Mbwa akaona amepata. Akatoka kwa mikogo na jeuri akaenda kwa tembo akamuuliza, hivi kweli wewe ni mjamzito? Mbona mwenzio nimepata sasa mara ya 3 na nimepata kweli kweli, wewe bado tu. Tembo alikuwa na maarifa makubwa, busara, na Mungu kambariki kweli kweli, na baraka ambayo mbwa hakuwa ameiona. Tembo akamjibu mbwa akamwambia, wewe umepata watoto, lakini mimi nitakapopata mtoto wangu tena mmoja tu, nitakapomtoa tumboni mwangu, atakapoigusa ardhi, dunia itahisi kwamba kuna kiumbe kimeitikisa. Mtoto nitakayempata mimi atakapokuwa akitembea, akifika pahala na kuvuka barabara, magari yatasimama kumpisha, lazima. Mtoto nitakayempata mimi, watu watasafiri toka mataifa mbalimbali ya dunia, watakuja kumshangaa, wamtazame, kumuona kama maajabu. Mtoto nitakayempata mimi atakuwa ni mnyama mkubwa zaidi kutembea juu ya uso wa dunia kwa nchi kavu. Mbwa akagundua vile vipapi vyake 18 alivyovizaa si mali kitu mbele ya mtoto mmoja wa tembo. Akaondoka kwa aibu mbwa, na si aibu peke yake, na masononeko makubwa. Hakuuona ukweli ambao tembo alikuwa akiujua. Jambo kubwa huchukua muda kufanikiwa na kutengenezwa. Isikuhadae pupa. Namaliza hivyo. Wanielewe wenye kunielewa, wasionielewa haikupaswa unielewe. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Professor.
The Story Book.
Oh yes. Oh yes. Acha nikukumbushe tena, kama wewe ni mpenzi wa saa nzuri, basi Oda Stores ndilo duka litakalokidhi haja yako. Ndio walionivalisha mimi hii leo, iwe saa za kiume ama za kike, zote utazipata dukani kwao. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, au wapigie simu nambari 0685304952 au wafuate Instagram oda__stores. Hold up, hold up, hold up, hold up. One time tu nikusanue jambo moja hivi la kijanja. Ni kwamba kama wewe ni mjanja na unapenda kupendeza kwenye swala la miguu ya kijanja na original, Alvin Kenny ndio duka ambalo litakupendezesha vizuri zaidi.
Hawa wacheki Instagram katika ukurasa wao wa Alvin Kenny 1 au kwa mawasiliano hayo hapo kwenye skrini yako. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Msimbazi.